مثواكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama siku ya kushika kalamu ni leo. Wallahi leo hakuna nasaha kali, ila leo kuna faida. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Sheikh Saleh, kun ma'ana, anta lasta ma'ana, kadhabta alana, kabla dhalika. Aywa, ya ayuha alladhina amanu kunu ma'a as-sadiqin. Akbaru al-kabair yubayyinuna Mustafa yaqul akbaru al-kabair al-ishraku billahi wa uququ al-walidaini wa qatlu an-nafs wa qawlu az-zur. Haya, Qur'ani ni munjiyati, Qur'ani ni uokovu. Kama Qur'ani itaingizwa ndani ya ngozi ikatupwa motoni, ile ngozi haitoungua. Qur'ani sio kiumbe. Ukisema Qur'ani ni kiumbe, makosa. Ni kalamullah, ni maneno ya Allah. Ahmad Shauki asema liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Kuliani mwao Waislamu wana nuru mbili, wana tochi mbili, Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbona wanaishi katika unyonge, katika kiza cha ujinga, cha umaskini na ufukara? Qur'ani, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Qur'ani mahma kana, vyovyote ilivyo, Qur'ani ni shifa, Qur'ani ni uponyaji. Qur'ani sifa yake ilivyo, Qur'ani sifa yake ilivyo, katika sifa zake nyingi kuna sifa mbili. Qur'ani ukiisoma kwa nia ya kupona, hata kama ukasoma tabati yada, basi utapona, kwa sababu nayo ni Qur'ani, nayo ni shifa. Na Qur'ani neno lolote, hata kama linasema mjinga, safihi, sayakulu sufaha, hata likisema mpumbavu, mpumbavu ndio hiyo safihi, hata likisema juhala, khatabahumul jahilun, lakini miidam ni Qur'ani unapata ujira mkubwa. Ukiita mbwa huna thawabu, lakini ukiita mbwa kwa kukusudia iliyokuwa ndani ya Qur'ani unapata thawabu 30. Sayaquluna rabiuhum kalbuhum.
Ukisema tu kalbuhum ile Ashabul Kahfi, bas khalas, na wewe pia vile vile umepata thawabu. Sasa nataka kusema Abdurrahman bin Sakharin radhiyallahu ta'ala anhu, maarufu Abu Huraira, alikuwa akilinda Baitul Mali almuslimina, akaja mwizi kuiba akamkamata, akataka kumpeleka kwa Mtume, yule akaomba radhi. Siku ya pili kaiba akamkamata, akataka kumpeleka akaomba radhi. Siku ya tatu akamwambia leo nakupeleka, ambia usinipeleke na siji tena. Ala uallimuka bikalimatin, sinikufundishe maneno ukiyasema siji. Akamfundisha Ayatu Kursi. Kwa hiyo Ayatu Kursi alivyoenda asubuhi kumhadithia Mtume, Mtume anasema sadaqa wallah wa innahu lakadhub. Alichoongea Ibilisi wallahi kasema kweli, lakini yeye ni mrongo tabia yake. Sasa Ayatu Kursi ni ulinzi dhidi ya wachawi. Nisikilizeni, Ayatu Kursi ukisoma katika pembe za nyumba, taraf, akija mchawi anaona nyumba yako iko baharini, yani ng'ambo ya bahari, na akifanikiwa kuruka hiyo bahari kuja, anakukuta umekatwa vipande vipande, umeoza siku nyingi, anakukuta kumbe ni marehemu huyu bwana ashakufa. Afu asubuhi anaona unatembea, ndio pale mchawi anakuona na wewe ni mchawi. Hii ni siri ya sura ya Ayatu Kursi. Ni aya ambayo imeshuka na malaika 30,000 kutoka mbinguni. Nazalat maaha 30,000 malak, ilishuka na malaika 30,000. Sasa ukiisoma Ayatu Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu, mpaka wala yauduhu, havimshindi kumshindi kuvilinda, wala yuhituna bishai'in min hivyo. Yani kila ukiitafsiri hakuna hata pahala panapoashiria ulinzi, lakini ndo aya ya ulinzi. Suratul Fatiha, Mtume anasema ni tiba ya maradhi yote, lakini ukiisoma Alhamdu hakuna pahala panapoonesha kwamba hapa unaomba tiba. Sana sana utaomba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim. Wametajwa Mayahudi, wametajwa Manasara, wametajwa waja wema, bas khalas. Hamdi, sifa za Mungu, lakini ndo shifa likulli da. Mtu akiumwa asome Suratul Fatiha. Sasa nataka kusema Qur'ani leo tutaitumia katika baadhi ya mambo. Qur'ani tutaitumia, kwa hiyo tunaweza tukaitumia kupitia maana. Si unaona aya za ruqya zimeswibu zaidi maana. Wa ilahukum ilahun wahid. Ukianza aya za ruqya, alhamdulillahi rabbil alamin. Ukitoka hapo alif lam mim. Ukitoka hapo zinazofuatia zote zinataja uchawi, uchawi, majini, majini. Watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana. Ukitoka hapo wa auhaina ila Musa an alqi asaka faidha. Ukitoka hapo waqala firaunu utuni bikulli sahirin alim falamma. Ukitoka hapo qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna hivyo. Ukitoka hapo wasafati safa fazajirati zajra fata, yani majini majini. Ukitoka hapo Araf kule waisarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una. Ukitoka hapo qul uhiya ilayya annahu, vitu kama hivyo, lakini wamezingatia maana. Na ukiingia aya za adhabu pia zimekusudia maana. Ukiingia aya za adhabu, wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin wamakaru wa makara makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kaifa kana. Ni aya mutafarriqati, lakini zimetaja adhabu. Wailul likulli afakin athim yasma'u ayati llahi tutla thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashir. Hivyo unakuta adhabu adhabu, na ukizisoma kwa ile tafsiri yake unakuta jini anaadhibika kweli. Na ukija aya za shifa Ya ayuhan nas qad jaatkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Namna hivyo wamechukua ile maani alkalimati zinaoendana munasibu, lakini kwa maana ya mawaidha, kwa sababu mauidha ni shifa pia, mawaidha ni shifa. Kwa hiyo jini akisikia hata aya za kumzungumzisha jini, kumdhihirisha jini aliyojificha, ukiziangalia maana zake ni tadhhir. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an qalata ataina ta'in wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Unaona zinakuja mafuhumu za kumdhihirisha jini, ukimtaka aseme na anasema. Kwa hiyo kuna aya za shifa. Kwa hiyo nataka kusema Qur'ani unaweza ukaitumia kama ilivyo kwa chochote, lakini pia kuna ruhusa ukaitumia kwa maana ya tafsiri, kujitibia kitu fulani. Sawa? Kwa tafsiri kupitia kitu fulani. Na ndio maana utakuta watu leo wanatumia vitu hivi. Ukiwa una wivu ndani ya ndoa, huwezi mambo ya mathna, soma Suratun Nisa, fankihu ma taba, asema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, alafu kunywa kwenye maji mambo ya, na unakuta mambo yanakuwa kweli. Kwa hiyo Qur'ani unaweza ukatumia njia zote. Sasa leo nataka nikupe siri namba, nataka nikupeni siri. Takupeni siri mbili za dua, takupeni siri mbili za dua na kupromisini inshallah kesho kutwa tunaweza tukatafuta namba zetu za majina yetu na kutumia yale majina 99 ya Allah ili kusudi uweze kuomba dua. Andika jambo la kwanza. Andika jambo la kwanza. Na kama halijawa niambie halijawa. Siku yoyote ukipoteza simu, ukipoteza pesa, ukipoteza kitu chako chochote, wewe usijali, wewe usifedheheke, usibabaike, nitapata wapi hela za watu hizi, itakuwaje? Usijali. Soma suratul Asr, wal asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Soma mpaka mwisho mara moja tu. Ukipoteza chochote soma wal asr, soma wal asr, hicho kitu utakiona kwa haraka mno, hakuna mjadala, mara moja tu. Istishhad nastadil
Hata walau surika
ايش
hadha shay, hata walau surika,
wanusurika,
hata kama kimeibwa.
aiywa asurika. Hata kama hata ukimtaka kumjua huyo masuruku mwenyewe unampata. Wala usurika ya akhi. Sasa zamani yangu mimi, wakati niko markazi miaka 10 iliyopita, nilipoteza simu yangu. Baada ya kupoteza simu yangu, saati, muda mrefu tu, nikasoma wal asr. Nilivyosoma wal asr, kumbe nimeingia katika choo cha msikiti, nikaiacha juu, nilienda kuoga bafuni, kwenye bafu lake. Basi yamepita kama masaa 7, mtu kaenda kuiona, akaja akaniletea. Siku nyingine nikiwa pale Markaz Chadema, mtu mmoja kalala. Alivyolala akawa ameweka pochi yake ina pesa nyingi. Akaja mtu akazichukua zile pesa kumuibia ndani ya msikiti, akaondoka nazo mpaka Vingunguti. Alivyoondoka nazo, na yule bwana alikuwa kwenye kampuni, zile pesa si zake, karibia milioni kadhaa. Alivyoamka akalia, Akaletwa kwa Sheikh Uthman Maiko, nikamwambia usilie, soma Suratul Asr, usiende mashariki wala magharibi, soma wal asr, soma tu utazipata, na hakuchu utapata leo leo. Wallahi, alivyosoma yule mtu ile sura ikisomwa, unajua kuna sura zina uzito eh? Kuna sura zina uzito wake. Jana wakati napitia tafsiri, kuna uzito wa sura fulani, sura ya kawaida sana, fadhila zake anaisoma usiku, nitaikumbuka tu katika mazungumzo. Hii sura zina siri. Si unamuona Ubay bin Ka'b, Mtume anasema inna Allaha amarani an aqra ilaika suratul bayyina lam yakuni lam yakuni. Umeelewa vizuri eh? Sasa hii inavuta, inaunguza ule moyo yule mtu baada ya kusoma sura hii wal asr, moyo wake ukamsimanga, roho yake ikawa haina utulivu, akarudi safari na kati ya Shaiba, akaja mpaka pale markazi akasema, kwa kweli nimefanya kitu kibaya, nimechukua hizi pesa, nimeona nimrudishie mwenyewe. Nikamwambia mwenyewe huyu hapa, mpatie pesa zake. Wal asr. Wanafunzi maanake pale markazi mpaka kukawa kumekuja dhana kwamba kitu kikipotea mpelekeni Sheikh Othman kitaonekana. Wakaibiana simu, wakaibiana simu. Na haya kwa wanafunzi yanatokea sana. Mimi nikaambia wanafunzi, haya, mimi nimesikia hapa simu imepotea, alopoteza simu ni nani? Ni wewe. Nikamwambia sasa hivi ni dhuhuri, asri, njoo uchukue simu yako nyumbani kwangu. Nikamsomea wal asr. Nilivyoisoma nikaenda, yule mtoto alomuibia mwenzie utuli, kaenda wallahi wa billahi mpaka Mbagala. Simu imeibiwa jana, imepeleka kufichwa Mbagala. Mtoto katoroka bila ruhusa, bila ijaza, kaenda kuichukua ile roho, roho inampiga ile simu. Akaja ana hema, shekhe, nilikuwa nakimbizana ule muda wa alasiri usifike, ile simu nilichukua mimi hii hapa. Nikamwambia mwanangu, kwa nini umenirudishia? Ambia napata wasiwasi muda wote, nahisi utafanya kitu kibaya. Nikamwambia wal asr nenda na sikutaji mwanangu. Akaja kijana akamwambia ahakadha, kama yule ambia ahakadha arshuk kaannahu huwa, ambia ndio yenyewe simu yako, ambia ndio yeye yenyewe, jawalati naqalati, ngambia ashika. Akapata simu yake. Mafundisho ya leo ya mwanzo, ukipoteza kitu soma wal asri innal insana la fi khusri. Sisemi mimi, Mtume katuelekeza mambo mengi, ukipatwa na hiki fanya hiki, sawa eh? Wanachuoni ndio usiseme. Man adraka minkumul masiha falyaqra bi awwali fawatihati kafi. Mtume kasema hivyo. Atakayekutwa na mtu anaitwa Masiha Dajjal asome aya 10 za mwanzo za suratu Kafi. Qur'an ni munjiyati. Tara eh? La pili, mtu ambaye nyumba yake inaandamwa na wachawi, watoto wanashtuka shtuka usiku, wanalia, nyumba ina mauzauza. Kuna watu wanazihama nyumba zao kwa sababu zina mauzauza. Na nyinyi mlopanga kwenye majumba ya watu hamyajui majumba. Kuna nyumba zingine hazijengwi mpaka kufukiwe kichwa cha kondoo, utakuja kukanyaga jini wewe. Lazima ukiwa kama Muislamu mapema, wewe ni mtu wa ad-da'awat, wa dua. Addu'a silahul mu'min, dua ni silaha. Kwa hiyo ukiingia kwenye nyumba yenye mauzauza, kinga ya kuikinga nyumba Ayatu Kursi, soma kila pembe ya nyumba, halafu puliza Allahu la ilaha illa huwa alhayy, Allahu la, pembe nne zote.
Ila kama ni eneo unafanya arruqya shar'iyya, zipige ayatu kursi 6 kabla hujaanza. Huo ni ulinzi. Ya kwanza hapa juu, ya chini hapa, ya tatu hapa, ya nne hapa, ya tano hapa, ya sita hapa. Na unaweza ukasoma kwa kuashiria tu. Ayatu kursi ni ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kama unataka kuamka usingizi usiku, kama unataka kuamka usiku usikupite. Yaani Waislamu tuna vitu vingi. Sheikh Yusuf, nikumbushe akhui, ukiamka usiku unasoma sura gani ili uamke? Au kiacha hiyo? Sheikh Marcela kisha kimbia. Usiku ili uamke kiamu usome sura gani? Sasa nisikilizeni. Ili uamke usiku kuswali, nisikilizeni, kuna sura ya kusoma. Laqad asabani min virus. Kompyuta yangu imeingia virus. Laqad nasitu, nimeisahau sura hiyo. Sasa itabidi nikupeni sura kali. Hii sura ukiisoma wakati wa kulala utaamka kwa nguvu, lakini kwa njozi mbaya. Lakini lengo lako si utaka kuamka, utaamka. Jaribu leo. Ile sura ambayo unaamka kwa ulaini imenitoka sasa hivi, lakini insha Allah na watu wanaosikiliza online nitaisearch, Allah ataileta. Isipokuwa suratu Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, kama ilivyo zilzala ni mtingishiko, mpaka waqala linsanu ma laha, mpaka binadamu atakuja kusema siku hiyo ina nini hii ardhi. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha. Sasa zilzala ukiisoma wakati wa kulala, tia nia, unataka uamke saa 9:30, wallahi hata uwe mvivu utaamka. Naombeni kitu kimoja, naombeni, na hii ni challenge naitoa, mmoja akaifanye leo, usiogope, alafu aniambie, weka tu ile time. Waislamu hatuna haja ya haram, haram za nini? Makelele matupu bwana. Haram yenyewe katengeneza mwenye janaba. Haya sasa, weka time. Enzi hizo niko khuruj fi sabilillahi 40 yauma fi mantiqa tusamma Mvuti. Mvuti. Sasa ile sura nyingine unaamka inakubembeleza, imenitoka maskini. Sasa nikaona nimechelewa kulala. Sasa unakuta unaamka afu unaangalia unajikuta unalalalala. Nikasema muda huu nitashindwa kuamka kiamu. Nikasoma sura Zilzala. Hatari. Niliamshwa kwa vishindo vizito. Yaani ukiamka utaka hadi kukimbia. Yaani hiyo ndo amka amka. Kwa hiyo ukisoma sura Zilzala hautochelewa kazini, hautochelewa sura salatul fajri. Kama umekusudia kiamu, soma suratu Zilzala kabla ya kulala, soma pale, utaamka. Kwa hiyo aramu yetu ya leo Zilzala. Niombeni Mungu hiyo nyingine nikumbuke. Tara sura tamu, sura tamu, Suratu Muhammad. Yoyote ambaye ana hamu, ana kiu, ana targeti ya kumuona mpenzi wake Mtume Muhammadun sallallahu alaihi, huyo kama kuna mtu ana hamu ya kutaka kumuona, basi akilala asome Suratu Muhammad. Mama mmoja ya Kisomali, japo mimi nashukuru mara 8 sasa nishamuota Mtume Muhammad mara 8, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwangu hili jambo kubwa sana. Mama ya Kisomali Akiwa nchi ya Norway, baada ya kuchukua hekima kupitia mimi, akasema, shekhe, nimemuona, nimeota ndoto, sijui ndo mtume. Nikamwambia umeotaje? Alinitia wivu namna alivyomuona Rasul. Anasema mama yule akiwa nyumbani kwake Norway, mama wa Kisomali, alisikia anaandaliwa, anaambiwa jitande sasa ukamuone Mtume Muhammad, anaingia mwako humu mtume. Basi mama akasema akajitanda, akajitanda. Wakati anajitanda, basi mtume nuru yake ni kubwa, huwezi kuona fesi yake. Mimi mara zote sijaona uso wake. Wa karibu yake kumfesi ilikuwa hatari kwa ile nuru yake usoni kali, macho hayana power ya kumkodolea mtume aslan abadan. Kwa hiyo kila alomuota mtume ni hapa kwenda chini, nuru yake nzito. Sasa mama anasema aliona ndevu nyingi mtu akiingia, yeye akawa anajitanda, alafu ana joho jekundu zuri. Akaingia mwanaume ambaye nyumba nzima chumba kimekuwa cha kijani, rangi ya peponi, ananukia hakuna mfano nyumbani kwake. Alafu mbele yake kuna watoto wake wanasoma Qur'ani, akawa amewainamia wale watoto wanawasikiliza wakisoma ile Qur'ani. Huyu mama amepewa mgongo. Sasa ashamaliza kujitanda, akaambia Mtume, kishafika sebleni kwako. Anasema wakati anafika anamuona Mtume kaja kwa ajili yake, lakini anawadarisisha wale watoto wake. Akaambia hakadha Rasul, Mtume huyo. Sasa akasema hapa nishajitanda. Sasa akawa anataka kumgusa Mtume bega ili ageuke waonane na Mtume Muhammad. Anasema nikataka kumgusa bega, nilipomgusa tu nikaamka usingizini. Nikamwambia utaishi hapo hapo, nitaka uniambie umemuona live sura yake untie wivu. Mi zamani kila nkiota, manake alhamdulillah, do natamani hata kusujudu Sheikh. Yani mimi nilija kuota ndoto nikiwa Singida Khuruj, yani ile ndoto namuona Mtume, alafu ndani ya ile ndoto najiambia niko ndani ya ndoto hapa, lakini mbona kila siku simuoni usoni? Yani niko ndani ya ndoto najisemeza hivyo. Hizi zilikuwa ni ndoto za Mtume Muhammad. Ndio maana unaambiwa waja wema hawalali. Unaambiwa Imamu Shafi hajalala miaka mingapi? Kwa sababu usingizi wa alim, analala lakini kumbe anasomesha majini, anadarsisha majini. Wewe unaona kalala. Si Mtume, al-anbiya'u tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Anamwambia Mama Aisha, hulali, asema Mtume wa kweli yanamu ainaihi wala yanamu qalbahu. Moyo wa Muhammad akakwambia nani Muhammad ana usingizi wa moja kwa moja? Hakuna habari hiyo. Mtume hajai kulala, yanalala macho tu. Kwa hiyo hata mtume unasikia koroma, we muage mtume, basi mimi natoka. Hizi ndio ndoto za muumini, sio unaota kichwa chako kimekatika na unakifukuza, sio unakifukuzaje sasa? Kwa hiyo ukitaka kumuona mtume kuna njia tatu. Njia ya pili ni kumsalia kwa wingi kwa yule ambaye hawezi kumudu Qur'ani, lakini wewe unaimudu, tia udhu, soma suratu Muhammad. Hii ni sura ya Mtume Muhammad, tamuona mtume usiku. Mimi ndo njia nilikitumia sana Sheikh, nilikuwa silali, sharti nisome suratu Muhammad, basi namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liilafi Quraish ilafihim. Ukipita sehemu ya Ziham, umefika stendi, gari ya liji, mmekaa mpaka mmechoka, soma suratu Quraish, liilafi Quraishi. Wewe waambie tu watu, sisi wakati tunaenda na haya makundi, Unaambiwa stendi hakuna gari inayosimama. Mtu mmoja yule anadandia na anashushwa. Sisi tupo 15. Sisi tupo 15, hatukai stendi. Mmoja sema fungua taalimu tusome, mbia no. Ngoja tuwahi bwana, saizi tukaswali Ijumaa huko. Ita gari mara moja. Pale pale mmoja wetu anasimama anaanza ila fi Quraish ila fihim rihlata shitai was-sayf falyabudu rabb hadha albayt, mpaka mwisho. Mara moja tu. Yani unakuta daladala inakuja tupu, tunaingia vuu. Tena saa nyingine mtu alivyotuona tukaenda kugeuza, kakataa kupakia mmoja mmoja akatufuata, mashehe ingieni wapi? Tunaingia safari. Sasa Muislamu wewe huna chochote, umekaa stendi mpaka unachuchuma, miguu shehe wangu hamna magari leo. Wewe Muislamu wewe. Pita awe hivyo na we mjahidi uwe hivyo. Man la lahu wirdun fa innahu kirdi. Asokuwa na nyiradi zake. Huyu ngedele tu, mdudu tu. Akifanya, ukiwa una mtu mbaya utaki akuone. Mtu mbaya yoyote, hata kama ni mdeni wako anakudai, lakini muda huo huna kitu, asikusonge, usimkimbie. Suratu Yasini. Sasa nakupeni siri. Nakupeni siri. Nakupeni siri. Siri ninayokupeni, kuna baadhi ya saa nyingine kunatokea machafuko ya kivyama, ya kisiasa. Kuna watu, nakupeni siri hii na itabakia kuendelea siri, japo nimeitoboa. Utasikia shekhe fulani yule mchawi katoa ule mhadhara, wamekuja polisi pale, wamekamata watu, ye kayuka yule usalama, hakuna cha usalama. Anasoma Yasini mpaka akifika wajalna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ukifika aya hii hawakuoni mpaka kiyama. Simple. Simple. Yasini. Mtume ndo alitumia hiyo. Mtume katumia hiyo. Nyumba yake ipo tahta hisar. Ra'su Muhammadun hayyun au mayitun mi'atu naqa. Kichwa cha mtume dili. Watu wameizunguka nyumba, kila mmoja na panga na shoka, wamekusudia mauaji. Yeye mtume kafungua mlango kwichi kwichi kwichi. Wamba hivi inaingia akilini Sheikh, watu waje wanilinde hapa getini leo, akitoka huyu mwamba humu tunamuua. Alafu eti mimi nikitoka tu washapata usingizi. Fikiri ni kitu cha kawaida. Mtume alianza tu Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa, mpaka akafika waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum. Mtume naye mchokozi akachukua mchanga akamwagia, fahum la yubsirun, akamwagia tena mchanga masikioni. Si bora hata kichwani, sikioni si unashtuka? Hamushtuki na ninapita hapa hapa. Yaani walivyoamka, mwanga huyu, mchawi huyu. Sasa mimi nina tabia moja, lakini Mungu anisamehe. Kama nina dharura afu kuna mtu anakuja sitaki kuonana naye, basi nasomaga Yasini. Yaani nawasha gari napita hapo, shekhe yupo, ambia katoka sasa hivi. Ah, katoka. Kumbe nimemzingua. Sheikh Saidi, siku nikitaka nisionane na wewe, mimi napiga vyombo vyangu, labda na wewe utafute siri ya kuvipangua sasa. Uniambie wewe kama unajua za hivi, mimi nitapita za hivi. Umenielewa? Lakini usije ukasoma shekhe asikuone kama umechelewa. Usije ukasoma. Na kesho ataanza mtu atakuja saa 2 hapa, Yasin wal Qur'anil Hakim na kalmera. Kumbe kapita kijanja. Jambo la ngapi hilo? Haya, naongeza jengine sijui la 5. Naongeza la 5 ili bwana nilivyokuwa la 7. Hivi ili nilivyokuwa Kiwalani, Sheikh Saidi nilikuwa napata pesa kweli mashallah. Kula kwa Qur'ani haikatazwi. Mjamzito yoyote amefungwa kichawi au si kichawi, imefika miezi 9 mpaka miezi 10 mpaka mwaka, mpaka mtoto kaota nywele na kucha, hazai, Na kila uchungu ukija unakata. Basi nisikilize mimi, watu wakinifuataga katika jambo hili, shekhe, tumekuja nini? Huyu mimba imeshaisha miezi ya zai, imeisha miezi ya zai. Basi nawaambia, mnataka azae lini? Mnataka sasa hivi? Tunataka hata leo. Sana nawaambia, kaandae gari, taksi, kila kitu. Mkishamaliza niruhusuni nifanye mambo yangu. Basi huo muda waliokusudia au piti shekhe, yani hiyo injini lazima ishuke. Wallahi nikupe siri yake, idha najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Mara nyingine hela sadaka kidogo, elimu. Ashfaqtum an tuqaddimu, sio wagumu bwana. Sikilizeni, ili mtu azae Ustadh Haji usipate tabu, msomee Suratu Dhariyat. Kaa kuliani kwake, wadhariyati dharwa, soma tu mpaka ukifika pale fabasharnahu bighulamin halim. Hicho kitu kimejibu zamani zamani zamani. Lazima uandae mazingira, sio unakurupuka kurupuka. Sasa mimi wewe unafanya mchezo nini bwana? Unafanya mchezo? Siku moja akaja rafiki yangu mpenzi nyumbani, mtu wa harakati, tumefanya wote harakati ya dini. Akashikwa na jini, nikaja kumsomea ruqya akapona. Baadaye mke wake akadai ana mashetani, akadai anamsumbua usiku mzima. Alipokuja nikampima katika macho, sioni alama ya majini. Nikamwambia rafiki yangu huyu hana majini. Ambia Sheikh Uthman, hutaki pesa bwana? Anaumwa shemeji yako. Nikamwambia shekhe, unanifundisha tiba, wewe umeponea wapi? Hana majini. Sasa ni nini? Nikamwambia hana majini. Shemeji, tumbo linaniuma sijui. Basi nikajiongeza tu bwana. Nikasema pengine huyu ashapachukua mimba za jini. Nasoma tu Suratu Dhariyat, lakini huyu simfanyii ruqya. Wadhariyati dharwa, nikasoma. Kwani nilimaliza shekhe? Naona mwanamke anazaa. Ambie wewe msizae humu, msizae. Anazaa. Mwanamke alipata tabu yule. Shekhe alimchukua akampandisha juu ya baskeli, wanakimbilia hospitalini. Mwanamke anataka kuzaa juu ya baskeli. Lakini nikamwambia si wote wasela, mimi naweza kupokea mtoto. Akaenda kuzaa mtoto wa kiume. Yule rafiki yangu akaja, Sheikh Uthman, analia huyo. We daktari wa siku nyingi sana. Nikamwambia ehe, sasa mbona walia? Furaha ya kupata mtoto eh? Simba limeshuka. Anaambia, analia kwa huzuni. Kumbe yeye maskini kaenda fi sabilillahi. Kaenda fi sabilillahi. Akaacha masurufu kidogo nyumbani. Mke wake ambia vipi? Ambia mke wangu Allah ataleta. Akamfanyia khiana mumewe. Alivyorudi mimba, bwana ambia Allah kaleta kama ulivyosema.
Hiyo mimba sio yake jamani.
Hakujua hata kama huyo ana mimba.
Allah kaleta
Kwa hiyo ile kusema naumwa kichwa, alikuwa anaogopa anaumwa tumbo la uzazi tokea usiku. Sasa madudu yamegundulika nilivyosoma Suratu Dhariyat, kaenda kujifungua. Sheikh anasema sijui nimchinje yule mtoto. Nikamwambia mlee. Mlee. Yule mwanamke alimfanyia khiana shekhe wetu. Alitoka nje ya ndoa yake. Nataka kuonesha tu fadhila ya Suratu Dhariyat. Adhariyat. Adhariyat. Ukitaka ulale kwa kurelaksi, nyumba yako ijae malaika wengi wakulinde usiku, alafu upate ndoto njema nzuri, soma Amana Rasul, Amana Rasul, Amana Rasul, aya za mwisho ndani ya Suratu Baqara. Aya hizi nzito ni aya pekee katika aya sita ndani ya Qur'ani, wallahi hazikushuka ardhini wala mbinguni.
Siri ya hizo aya, aya nzito hizi, hizi aya nzito hizi. Jibril na utukufu wake hapo Baitul Maamur anabwawa, akioga mara moja linaongeza ukali wa rangi na nuru zake. Kwa siku anaoga mara 360. Alafu akitoka kwa bawa anakwenda mpaka Sidrati Muntaha kwenye mkunazi. Hapo kwenye mkunazi hathubutu kupita, akipita hapo anakufa kwa sababu kuna nuru kali ya Allah. Alimwambia Mtume, taqaddam in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu, nenda. Anasema nani? Ahmad Shauqi Beki, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yukhta ala qadamin au wala yus'a ala qadamin. Yani Mtume sehemu ambayo Jibril alishindwa kwenda, yeye alikwenda. Alivyokwenda akakuta malaika wamekaa vile, akasikia aya hizi katika Suratu Safati, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Zikashuka tatu hizo, na ikashuka ile wasal katika Suratu Zukhruf, ile wasal man arsal mpaka mwisho, kisha ikaja amana rasul. Sasa amana rasul ni aya nzito mno, na kuna baadhi ya sura kama Suratu Taha nini zilikuwepo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Hii ni Qurani, zimeandikwa huko juu kabla ya mbingu na ardhi, zina siri nzito. Nitakuja kueleza siri ya Suratu Taha siku moja. Ndio maana nikasema Qur'ani ikitiwa ndani ya mfuko wa ngozi, ikichomwa motoni haiungui. Na yoyote aliyohifadhi Qur'ani ajue, Mtume anasema annahu, hakika yeye ana elimu ya unabii, ghaira annahu la yuha alayhi, sema tu hapati wahai. Na haifai mtu wa Qur'ani kujifanya mjinga na wajinga. Na mtu yoyote wa Qur'ani akimuona yoyote aliopewa jambo la kidunia, akapewa gari, akapewa nyumba, akaona amebahatika zaidi kuliko yeye, wanawachuoni wanasema atambue ameidharau na kuidhihaki neema ya Mola wake. Na hafidh wa Qur'ani yoyote, Mungu atuhifadhi, akisoma Qur'ani kisha akaisahau, hadithi ya Mtume anasema atafufuliwa na juza na ukoma siku ya Kiyama kwa kusahau tu Qur'ani. Katika Suratu Taha kuna aya, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Atauliza, rabbi lima hashartani a'ma, kwa nini imekuwa hivi na mimi nilikuwa ambia, kadhalika atat ayatuna fanasitaha, tulikuletea aya zetu ukazisahau. Ile fanasitaha, ukazisahau. Kuzisahau ya pale sio ile kama tulivyosoma leo, watabau ma tatlu shakwama sio maana hiyo. Fanasitaha, kuzisahau. Sahau ya pale ni ile sahau ya dharau, kwamba Mungu kaamrisha jambo alafu ukalipuuza. Laanatullahi alal kadhibin, afu wewe unafanya uongo. Hiyo ndo sahau ya dharau, utakuwa kipofu siku ya Kiyama. Qur'ani inalaani. Ukisikia laanatullahi ala dhalimin, laana ya Mungu juu ya madhalim, kama na wewe ni dhalim, basi ukisoma kipande hicho inakulaani pia. Mtume asema bihadha alkitab yarfa'u Allahu aqwaman wa yadha bihi akharin. Kupitia Qur'ani kuna watu wananyanyuliwa kila kukicha daraja na wengine inawashusha. Qur'ani inaokoa. Kwa hiyo Suratu Muhammad soma. Ukitaka kulala usiku kwa amani na raha, soma Amana Rasul na Suratu Ghafir pia soma. Lakini pia hakuna sogopa kufa. Wa mwanzo mimi na kufa tunachoogopa kwa sababu kaburini kuna mateso, na Mungu kaweka kinachotisha, alama ya uovu, alama ya shetani, nyoka, shujaa aqra, nyoka ambaye ainahu min nar, macho yake ni moto, ana sumu. Aqra ni ile sumu, ana rangi mgongoni, ile rangi imekuanguka yote kwa ukali wa sumu yake. Akitema mate katika ardhi, ardhi yote inaoza.
Ana nywele kichwani. Ushawahi kumuona nyoka mwenye nywele zimenyonyoka kwa ukali wa sumu? Lahu azfar min nuhas, ana makucha ya shaba. Ushawahi kumuona nyoka mwenye kucha? Mtume anasema mwendo wa ukucha, ukucha wake ule ukubwa wake ni mwendo wa siku nzima, ukucha mmoja. Anakugonga utosini, kuvuta ubongo. Maumivu yake akikugonga asubuhi hayaachi mpaka ifike kipindi cha sala chengine. Kwa hiyo akikugonga asubuhi mpaka ifike dhuhuri, ikifika dhuhuri anakugonga mpaka alasiri. Yani swala yake ni kukugonga na kukuuma wewe ndani ya moto. Yani mtu ambaye amepuuza sala atakuwa na adhabu 15, 5 duniani, 3 wakati wa kufa, 3 kaburini, 3 wakati wa kufufuliwa na Mola wake. Miongoni mwa hizo tatu, shujaa ulaqra haki yake. Adhabu ya pili kaburini, kaburi litambana vile litakavyombana mpaka mbavu zitakhtilafiana, hata muumini atabanwa. Saad bin Muadh radhiyallahu ta'ala anhu anaitwa mujabu da'wa. Alisilimu akiwa na umri wa miaka 30, halafu akafa akiwa na umri wa miaka 37. Ameishi ndani ya Uislamu miaka mingapi? Basi hii miaka 7 kaifanyia kazi Saad bin Muadh mpaka akaitwa mujabu dawa. Siku anapigana vita akapasuliwa jeraha, damu ikawa inatoka. Akasema, ya Rabbi, naomba ili jeraha lifunge nipigane vita. Likabana. Vita vilivyoisha, sema kama hatuna uhasimu wa kivita, lipasuke lifanye kazi yake. Likapasuka, damu nyingi ikamwagika mpaka ikapita katika hema la Mtume Muhammad. Mtume alivyoona vile akatambua umauti wake, asema yalla bina, tukimbieni tusije tukatanguliwa na malaika kama walivyotushinda kumuosha Handhara. Wakaenda awalan, ikaanza taghsil, baada ma ghusil ikaja takfin, thumma sulli alaihi ila madfan. Kasalia sasa ile katika kwenda kuzikwa, wanakwenda kumzika mtu wa miaka 7, si wanaenda kumzika Mtume. Katika ule msiba alikuwa hatembei hivi, alikuwa anatitimia kwa vidole hivi, Mtume anafanya fanya hivi. Mtume akamwambia, kaifi ya Rasulullah? Mtume sema, wallahi ma ala al-ardi mawdhi'a illa wa alayhi malaku samawiya. Tashyi'il janaza hii. Hakuna pa kuweka mguu katika ardhi, kote kumesheheni malaika amekuja kumzika jamaa. Make roho yake ilivyopasua mbinguni, walikuwa wakisema riha tayyiba, ruhu man hadhihi, roho ya nani? Ambia Saad bin Muadh. Malaika asema leo duniani wameondokewa, lazima tukazike. Jeneza sina kwa gazito zile mbao zake. Nisikilizeni, mtu yoyote mwema akifa jeneza lake linatokea mambo mawili. Kwanza linaenda haraka afu jepesi. Mnaona kama wamebeba watu wengi, la, kwa sababu lile jeneza lake lilikuwa likienda mbio. Anasema ma khaffaha ya Rasulullah, hatujabebapo jeneza jepesi kama hili. Asema kaifa yakunu kadhalika kad hamalatuhum malaka samawiya, wamebeba hao malaika. Lakini alivyoingizwa kule kaburini, kuna hali tatu zilimtokea Mtume. Kwanza alismail kama kawaida yake, kama tulivyosema magharibi. Hasa mtu anazikwa una smile, kuna habari. Jambo la pili alifesi uso pembeni. Jambo la tatu alihuzunika akalia Mtume. Kwa nini una smile ya Rasulullah? Asema raaitu min hur al-aini yatazarani fi jambaihi. Allah, kijana, nimeona hur aini wawili wakimpapasa katika mbawa zake, kwamba we tumekuombea dua ufe siku nyingi uje kukutane na sisi, lakini hutaki kufa tu wewe. Hur aini. Sasa ile wangu mimi wangu, mpaka mmoja saki yake ikafunuka, mguu ukafunuka, Mtume akahifadhi macho. Amana za watu hizi, wewe unakufa na huru twini tu. Sasa kilichomliza Mtume alisema Saad, kaburi limembana. Na hii ni targhib na tarhib kwa muumini.
Ni makaribisho, ajue hayuko nyumbani kwake. Ndio maana Mtume akasema salli akhikum lana yusal, muombeeni tathbiti ndugu yenu. Hadha awwal manzilin min manazili al-akhirah, ukipita hapo umetasua. Alipoingia kaburini akafunguliwa pazia la motoni. Saad akaogopa, kaona zajran, makemeo ya Mungu. Akamwambia sasa Mola ndo kakuepushia na mabala haya, hii ni surprise. Akafunguliwa pazia la peponi. Unajua pazia la peponi, ile ardhi yake ukiweka mkwaju ikiletwa duniani hakuna tajiri atakayeweza kununua. Na kaburini hakuna seksi yake, isipokuwa ukiwa pale utaona mwanamke mrembo, kiuno chake kile kimezungushiwa zile zinaitwa nini, kamba za kina mama, ushazijua zile. Zile zinatofautisha kiuno cha baba na mama. Sasa zile mtu ataziangalia, atakuwa hana subira, atamlukia yule mama, atachanachana misanda yake ile. Sasa yule naye atahepa, akihepa anazikata zile kwa bahati mbaya. Sasa yule anasema unaona, laki ile unaona ile sauti, ungekuwa duniani ungekufa hapo hapo kwa sauti hiyo. Basi atazishangaa uzuri wake, atazishangaa, yani atazishangaa mpaka atasahau kumwangalia yeye mpaka kinasimama kiyama. Mambo mazuri huko, wewe ogopa kufa tu. Tumalize sasa adhabu ya kaburini kwa mtu mbaya, kaburi litambana vibaya. Lakini adhabu ya tatu, atawekwa juu ya makaa ya moto na atakuwa anapinduliwa juu ya yale makaa ya moto usiku na mchana, kama unavyoona nyama inavyobanikwa, na ni moto mkali. Sasa adhabu za kule lazima tuogope, kwa sababu ukienda kaburini, fa in kana khairan fa khairan, wa kama matendo yako maovu inaonekana picha ya mbwa, hilo la mwanzo. Alafu ukiwa umelazwa pale kaburini, atakujia mtu kama we ulikuwa mwema mzuri, amevaa viatu mpaka viatu vinafanya dhikri, mtu mzuri huyo. We utaamka utaambia, man anta basharaka Allahu khair ya akhi, we nani? Asema ana amaluka. Afu inajitambulisha, mimi ni siamu nitakaa kichwani, asaumu junna, hakugusi malaika. Mimi ni sala nitakaa jambul ayman, mimi nitakuja huku. Hata malaika akija kukuuliza maswali mbali hawakusogelei. Man rabbuka ya akhi, huyo haya basi tunaondoka. Lakini kama wewe matendo yako, mara umeiba, mara umesengenya, mara dhofu imepotea, atakujia mtu mbaya huyo ananuka, utamwambia we nani? Kubuhu nufus, nafsi chafu. Ambia nafsi chafu, mimi ndo matendo yako, na mimi nitakuwa partner na wewe mpaka kiyama. Afu ile nafsi chafu inakufungulia pazia la peponi. Tumuovu ataona peponi, Sheikh. Utaona vyakula sundusin wa istabraqin wa khudhur. Jamani, unasikia tu lungu, wewe umeharamishwa. Unafunguliwa pazia la motoni, unaambia pako ni pale. Sasa hizi adhabu za kaburi, njia nyepesi ya kuziepuka, unajua njia gani? Somo letu litaishia hapa. Kila ukilala usiku, sio mchana, kila ukilala usiku soma Suratul Mulk. Ina aya 30 tu takriban, kama sijakosea. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Hiyo isome mpaka mwisho. Hii ukiisoma kila ukilala, siku ya kufa inakuwa mtetezi kwa maneno ya Mtume Muhammad. Inakuja mbele ya kaburi ya Rabbi, huyu fulani kila akilala alikuwa akinisoma, kubali utetezi wangu. Usipokubali kumtetea basi nifute katika kitabu chako ya Allah. Alinisoma. Kuna mzee wetu mmoja anaitwa Sheikh Maulid Kayanda, ni katika wazee wa harakati, ni wazee waliotulea. Alikufa ghafla na pressure, alikuwa na sukari. Siku ya kufa kwake, kila siku ni kawaida yake kusoma Suratu Mulk, lakini siku alokufa aliisoma mara nyingi sana usiku mzima, na hakuzidiwa. Ile ilikuja ghafla akafa, lakini siku hiyo mtu anayekufa anapata idrak, alama na ishara, ila hawezi kuwaeleza watu. Maana ukitaka kufa kwanza unaota ndoto. Hata juzi mimi niliota ndoto nikasema, au nataka niondoke. Basi Ukisoma tabarakalladhi, basi utakuta vitu hivi utavipata. La mwisho ambalo silisemi kwa leo, la mwisho kuna mambo 12 nitakuorodheshea. Pia ukitaka mtu akupende, ukitaka mtu akupende mchumba, sumaku hiyo, sumaku hiyo tena hii nitaitoa Sheikh Haji akiwa hayupo, utafanya balaa. Sawa jamani, nini? Ukitaka mtu akupende mapenzi makubwa, au ukitaka mke wako kwako afe aoze na asikusaliti hata kwa bahati mbaya, na akikusaliti wewe anayesaliti naye haifanyi kazi. Sura hii ipo, lakini leo nitakupeni tu sura ya kuomba amani. Nitakupeni tu sura mbili za utajiri na kuomba amani, tutafungia hapo maneno yetu. Alafu kesho nitakumalizieni darasa hii, mkinikumbusha, mkiona iko na haja na wenzenu online wanataka. Ikiwa unataka kuwa na mali, mali nayo ni jambo la kheri. Hebu ifanyeni hii. Kama unataka sasa hivi, na mimi alhamdulillah namiliki, fanyeni haya afu mtaniambia. Soma suratu Yasin. Suratu Yasini zile mubini ziko 7. Kila mubini moja soma suratul Ghina. Suratul Ghina ni suratul Waqia, imekuja katika hadithi suratul Ghina yenyewe tu ukisoma baina ya magharibi na isha, hadithi sahihi ya Abdullah bin Masudi, hutosubiwa na ufakiri mpaka unakufa. Tajiri anayeogopa kufirisika magharibi na isha asome suratu Waqia. Sasa hii suratu Waqia kila mubini moja ukisoma Yasini ukifika wama alaina illa albalaghul mubin, anza idha waqatil waqia laisa liwaqatiha kadhiba khafidhatur rafia. Ukisoma mpaka mwisho unaendelea na Yasini. Ukifika mubini ya pili piga Waqia. Katika mubini 7 utapata Waqia 7, unatajirika mara moja. Mimi ushuhuda, hali yangu ilivyokuwa taabani, nilivyopata amali hii niliifanyia kazi, na hisi ni miongoni mwa vitu vilivyonisogeza mpaka leo. Ili ni jambo la kweli. Allah asema ana ma dhannu abdul ana ma dhannu, mimi niko pamoja na dhana ya muumini. Sawa? Ana ma dhannu abdu bi, niko pamoja na dhana ya mja wangu anavyonidhania. Kwa hiyo ukidhania husnu dhannu lillah, Mungu atafanya, atafanya. Kwa hiyo maisha magumu, lazima uwe na kikorola chako, uwe na kinini chako. Sheikh Haji anania sana ya kupata nini? Pikipiki. Sasa mimi nasema sio pikipiki, gari kabisa, tena ikibidi ndege. Mtu anayekusaidia asikupe pesa, akupe njia ya kupatia pesa. Humu ndani ya Uislamu nasema misikitini watu wamechomoka. Mimi mfano mfupi, nimeanza kazi za kidunia, hakuna kampuni sijapita, nimeapply, nimefanya, nimeenda hapa, nina fani karibia 20 kichwani, wote mnajua mimi. Kuna watu nimewasomesha magari humu, kuna watu nimewasomesha lugha humu, kuna watu nimewasomesha kadha kadha, lakini mimi sijachomoka. Kilichonichomoa msikitini, hakika msikitini. Kwa hiyo leo mimi wewe ukinyang'anya Uislamu ghafla nakuwa maskini tara. Yaani ukinyang'anya Uislamu nimeshakwisha miguu chali. Sasa kuna siri, kuna khazinatul asrari al-kubra, lazima tupeane siri. Sheikh Saidi, yani mimi mambo nikionaga kama siyaelewi, naona vijana niko nao wengi, afu naona kama mpunga hauingii, basi najifichaga. Nikisha kuna siku siingiagi ofisini, naenda kufanya tambiko zangu chini hapo. Nikipiga vitu vyangu nikiingia, utakuta kichwa kimetoka Marekani from nowhere, kichwa kimetoka Sudani, unakuta namtaka Sheikh. Yani kabla hata tujaonana wakuta kanzu zile kalikali ambazo nisingevaa hata siku moja. Alafu mara Sheikh, tunakuita Marekani, na hapo nimekutumia dola 3000 Sheikh, angalau kidogo sadaka yetu. Sasa mimi wakupewa sadaka mimi najua yale mambo yamewastua, lakini sisi wavivu, we mbele ya njaa, waki ya saba zina shida gani bwana? Utafanana na anaendesha ghuraba kokoteni juani. Acha mambo yako bwana. Mambo ya Mungu hata ufanye mara moja.
La mwisho siongezi, la mwisho, imetokea umedaiwa talaka ghafla. Hawa vijana tu si wajanja, lakini ukiona bosi una asilimia zote sasa hivi utafukuzwa kazi. Usikubali kufukuzwa kazi, we mjinga. Ukiona sasa hivi umekosa amani, kuna jambo limetokea. Tena mimi nakuambia, hata kama shehe wangu umefumaniwa au umetungisha mimba kwa bahati mbaya, huo msala huo, kuna makimbilio. Usione mtu akiasi, kuasi ni ubinadamu. Usije ukasema mtu kafanya dhambi itakubalika. Wamefanya mitume na Mungu kawasaidia. Nabii Musa kaua, kaomba Mungu kamchomoa. Nabii Yunus kakimbia watu wake mpaka kalaumiwa, kaomba, kachomoka. Sasa wewe jifanye darweshi uone. Ushatia mimba afu unakimbia na miguu. Wewe unaweza kukimbia na miguu mwehu we. Piga vitu. Yaani unakuta umefanya jambo baya, unakuja kwambia baba pole, pole baba, pole. Nabadilisha hali. Kesho nitakupeni kitu cha ajabu. Nilipigiwa simu na simu hii ni ya kweli, nikaambiwa mke wangu kafariki. Wallahi wa billahi. Mama Shureim, nilisikitika, nampenda sana. Na yeye pia ananipenda sana, roho yangu na wengine pia. Yaani sikuamini kafa. Tanga niliingia ndani nikafanya vitu vyangu wallahi. Nikamwambia sasa hapa Mungu, hizo siri zilizokuwa nazo nyingi, mimi siku zote nasuhubiana na watu wa twarika wana siri nyingi. Nimekaa halka na mashekhe na mawali na watu wa juhudi. Hizi habari mimi sitaki kuzielewa. Mimi ninachoelewa tu naweza kubadilisha mambo sasa hivi. Nikapiga vitu vyangu, vitu vyangu, vitu vyangu. Yaani kuna kucha napigiwa simu ya kumradhi. Anko, kumradhi, simu ilikuwa wrong information, mke wako bwana hajafariki mzima. Wallahi wa billah. Watu washajua kesho twazika. Hakuna mjadala. Wallahi. Sasa ukitaka kuomba amani, umepata wasiwasi, umedaiwa talaka ya ghafla, unaona kuna hatari, unaona umefukuzwa kazi, hii issue kuisevu kwa haraka sana, kuisevu kwa haraka sana. Soma hiyo hiyo Yasini, ila kila kituo soma Alam Nashraha 10, Suratu Inshirah. Hii sura ina siri kubwa sana, nitakuja kupeni siri yake. Kila mubin moja Alam Nashraha 10, jibu lake utapata Alam Nashraha 70. Kali iliyobakia tuonane kesho. Wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtizamaji, ni darsa letu free, pale ambapo tumeongea kidogo bila userious tusamee, lakini tunapeana faida. Wa ila liqa.